Mungu ni mwema, ameweza kutusafirisha kutoka Makongolosi kufika mpaka hapa. Tumepokelewa vizuri na familia ya Mr. Zugo. Tunasema tumekuja kumpa tu pole kwa yale yaliyomkuta. Ni mapenzi ya Mungu, wote ni njia yetu moja, kwa ajikaze tu afunge mkanda. Amina.
Simba. Mimi kwanza nitangulize shukrani za dhati kwa mapokezi tuliyopata, na nimpe pole familia ya Zugo, na tuendelee kushikamana kama wana Simba. Simba.
Simba. Kwa jina naitwa Lidia Siston Mwasinini, ni mhasibu wa tawi la Makongolosi. Mimi napenda kuishukuru familia tuliofika hapa kwa ajili ya kuwapa pole. Tunashukuru kwa mapokezi yenu mazuri, tunashukuru kwa huduma yenu nzuri, tunashukuru kwa kila kitu. Tunajua hapa tunatengeneza umoja na upendo. Michezo inatengeneza umoja. Mimi napenda kuwashukuru sana na Mungu awafunge mkanda kwa kipindi hiki cha mpito. Asanteni sana.
Mimi nishukuru tu kwa mapokezi mazuri mwanangu. Tunashukuru mama kwa mapokezi mazuri. Nashukuru sana. Mwanangu, naomba tushikamane. Ukipata shida naomba uwe pamoja nasi, mbio haraka kwa pamoja na wenzio.
Mtu wangu wa karibu ni mmoja peke yake ambaye ni mke wangu, na pia ni watani. Siku zote ndani ya nyumba mkiwa watani inaleta raha sana, sababu Yanga mimi ni mke wangu, kwa hiyo sio mbaya sawa ukimpelekea mke wangu pale akazungumza, kwa sababu siku zote kidume lazima ungurume ndani ya nyumba. Yanga haina sauti ya kunguruma ndani ya nyumba.
Unaona, mpige makofi kina mama. Shemeji washukuru
Jamani, nashukuru sana. Labda na mimi nijitambulishe. Majina naitwa Aziza Shabani Kasola, ni mhasibu tawi la Yanga wakali wa Gold. Nawashukuru sana ndugu zangu, nashukuru kwa umoja wenu. Jamani, muendelee hivi hivi, sina mengi ya kuongea.
Vile sio dhambi, shemeji unakaribishwa na wewe, sio dhambi. Ndio maana kuna unaweza kutoka CCM ukaenda Chadema, kutoka Chadema ukaenda CCM. Kwa hiyo yote ni familia. Kwa hiyo ninachoomba ndugu zangu, tushikamaneni, tushikane mkono na Bwana Salum Zugo. Kama kuna mwingine Matunda unayemwamini kwamba ni mwana Simba kweli, tunamkaribisha kwenye tawi tunasema Makongolosi.